Hitaji Bwana aweze kukupa, hata kama uko katika mazingira ambayo yanaonyesha hakiwezekani, lakini Mungu atengeneze njia katikati ya yale mambo magumu. Mungu atengeneze njia tu upokee hitaji lako ambalo unalitamani Mungu atende kwako. Haleluya! Sasa wakati tunabishana na walinzi mahali pale, akatokea manager, alikuwa ni Muhindi. Akatoka, maana alikuwa anatuona kwenye kamera kule ndani tunabishana. Akatoka sasa, akasema kwa nini mnabishana? Kuna kitu gani? Kwa tatizo gani limetokea mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Wakasema huyu jamaa anatafuta kazi, tumemwambia kuna kazi, anaondoka. Wakaambia what are you doing here? Unafanya nini hapa? Nikamwambia no, nimekuja hapa tu, nahitaji moja tu, nataka kazi. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu uking'ang'ania, uking'ang'ania kwa Mungu, uking'ang'ania kwa Mungu, majibu lazima yatokee. Uking'ang'ania kwa Mungu, kuanzia leo anza maisha ya kung'ang'ania muujiza wako. Pale ambapo unapokuwa na hitaji, haijalishi kuna hali gani, ng'ang'ania ya kwamba hata kama watu wakikukatisha tamaa, unasema lazima nipokee leo, ni lazima nipone leo, ni lazima nipokee muujiza wangu leo. Haleluya. Alikuwepo dada mmoja kanisani, yaani akija kanisani tu watu wasipomsalimia anakata tamaa. Anakuja anasikilizia watu wamsalimie. Wakimsalimia watatu siku hiyo anakuwa na furaha, anacheza, anamsifu Mungu, anaruka. Watu wasipomsalimia anasema, upendo umepoa, siku za mwisho upendo umepoa. Anarudi. Haijalishi watu wanikatishe tamaa, haijalishi watu wakusalimie, haijalishi watu hawakuangalie, lakini Mungu anakuangalia. Huyo Mungu anakuangalia, na Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Haleluya! Hata wakukatisha tamaa, ng'ang'ania muujiza wako. Muujiza wako utaupata pale utakapoung'ang'ania na utakapoufanya kuwa sehemu ya hitaji lako mbele za Mungu, ya kwamba Mungu, ninachojua ya kwamba umesema ya kwamba mimi ni bora kuliko ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema wewe ni bora, yaani wewe ni bora kuliko ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hawalimi wala wapandi, lakini huyu Mungu wa mbinguni anawalisha. Je, wewe si bora kuliko hao ndege? Kwa hiyo ukijiangalia unajiona kwamba mimi ni bora kuliko hao ndege. Mungu hawezi kuniacha, Mungu hawezi kunilaza njaa kwa sababu mimi ni bora kuliko ndege. Kama ndege wanakula, bado Mungu ana uwezo wa kunilisha, bado Mungu ana uwezo wa kunitetea, bado Mungu ana uwezo wa kunilinda, bado Mungu ana uwezo wa kuniponya, kwa sababu mimi ni bora. Haleluya. Guse jirani yako, mwambie wewe ni bora zaidi na ni wa thamani.
Wewe ni bora zaidi na ni wa thamani.
Haleluya. Acha maisha ya kukata tamaa. Mwambie jirani yako, acha maisha ya kukata tamaa.
Acha maisha ya kukata tamaa.
Muujiza wako upo tu unakuja.
Muujiza wako unakuja.
Haleluya. Haleluya. Alipotokea yule Muhindi akaniambia, unataka nini? Nikamwambia nataka kazi. Unataka kazi gani? Nikamwambia mimi nataka kazi. Akaniambia mbona kazi hamna? Nikamwambia no, kazi ipo na mimi naitaka, kwa sababu nyie humo ndani mnafanya kazi. Kwa hiyo kazi naamini ya kwamba ipo na Mungu lazima atanipa kazi. Nikamwambia Mungu wangu amenituma nije kufanya kazi mahali hapa. Niliposema hilo neno, yule Muhindi akaniita ofisini. Akasema unaweza kufanya kazi? Ndio. Akaniingiza kwenye chumba. Akaniuliza umesoma mpaka form gani? Form 4. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nimesoma mpaka form 4. Lakini najua kwamba muujiza wangu upo mahali hapa. Haijalishi ya kwamba hata elimu yako iko chini kiasi gani, hata kama ukwenda shule, muujiza wako upo tu, upo tu, upo tu. Mungu amekuandalia. Muujiza wa Mungu hauangalia elimu ulionayo, wala uangalie unakotoka, kwa nimetoka sehemu maskini. Mungu angalie hicho. Mungu yeye anakuandalia tu muujiza. Hakuulizi umesoma mpaka elimu gani. Muujiza ni wa kwako. Akaniingiza kwenye chumba. Yule Muhindi akaniingiza kwenye chumba kimejaa pesa. Kumbe alichukua magunia, hela ameshazihesabu kwenye magunia, wakazimwaga chini. Bwana Yesu asifiwe.
Wakanifungia ndani, wakaniambia hesabu hizo hela tujue kama unajua kuhesabu pesa. Haleluya. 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 Basi nikaanza kuzihesabu masaa matatu nahesabu pesa. Lakini mfukoni sina pesa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shetani anakuambia, "Ai, chukua kidogo hapo." Lakini Mungu, kwa kumheshimu Mungu, ndio maana Biblia inasema kazi zipo, lakini watenda kazi ni wachache. Watenda kazi ni watu ambao ni waaminifu katika kazi, watu ambao wako tayari kujitoa kikamilifu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kujitoa kikamilifu katika kazi zote, kuwa na bidii, kuwa na ubora na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Nikafungiwa kwenye chumba, nikaanza kuhesabu pesa masaa matatu, nikajaza ile mifuko, afu wakaniuliza, je, wakaja wakafungua wakaniuliza, je, ni shilingi ngapi? Nikawatajia kile kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwatajia, siku hiyo hiyo nikapewa kazi ya kuhesabu pesa. Haleluya. Nikapewa kazi ya kuhesabu pesa. Pesa zote zikishakusanywa mimi ndo nazihesabu, nazipanga. Na mimi ndo napanga kwamba napewa tu walipe hao watu mishahara, wape supervisor huku, pelekee pesa hizi alizokulipa wafanyakazi, peleka huku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa amenipa kazi katikati ya mazingira ambayo yanasema hakuna kazi. Haleluya. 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 Haleluya.